Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Barabara Mjini na Vijijini TARURA wilaya Mafia wametoa fedha za ukarabati daraja la Usewe kata ya Miburani, daraja ambalo lilisombwa na maji mwaka 2024 katika mvua kubwa zilizoambatana na upepo wa kimbunga Hidaya. Diwani kata ya Miburani akiwa pamoja na wananchi wanaotumia daraja hilo wameeleza kabla ya kufanyiwa ukarabati walikuwa wanakumbana na changamoto kubwa, hasa wanafunzi kwenda shuleni pamoja na mama wajawazito kwenda zahanati, lakini kwa sasa wanapita vizuri na kuipongeza serikali kwa kuona changamoto za wananchi na kupambana nazo kwa wakati.
Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli tunatoa shukurani nyingi kwa sababu hapa tulipatwa na maafa ya Hidaya katika daraja letu hili, lakini bahati nzuri katuona, katuthamini, katujali, katupenda, katuletea fedha, tumeweza kujenga hili daraja hapa. Tunasema tunatoa shukurani nyingi kwa sababu daraja hili ni kiunganisho kikubwa na ni huduma kubwa. Watoto wanafunzi wanapokwenda shule, hapa ndio njia kuu. Kwa hiyo ilikuwa wao wanapata shida hapa kuvuka kwenda shule, lakini pia jamii kwenda zahanati pia kuvuka hapa ilikuwa shida, lakini sasa hivi hayo yote yanafanyika vizuri kwa amani na usalama.
Kwa kweli naishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutujengea hili daraja. Daraja kweli lilikuwa lina changamoto, linatupa tabu, tulikuwa hatuwezi kupita, watoto walikuwa wanashindwa kwenda shule, sisi wenyewe tunashindwa kuvuka, usafiri bodaboda, gari zilikuwa hazipiti, tunapata shida sana. Lakini kwa sasa hivi naishukuru serikali, tunapita, pikipiki zinapita, gari zinapita, watoto wanapita, wanaenda shule vizuri. Kwa hiyo naishukuru sana serikali. Kwa hiyo natoa wito kwa wanakijiji wote na watu wengine wanaotumia daraja hili, tulitunze vizuri, yani tuliheshimu, tusiliharibu haribu, tuwe nalo vizuri ili tupate kuendelea kulitumia vizuri, na bado ujenzi unaendelea, litakuwa vizuri sana.
Pikipiki ambazo za binafsi, magari nini, ilikuwa barabara ni kubwa sana, lakini kwamba ilikuwa inashindikana kupita au kupita hivi vyombo kutokana na barabara ilikuwa ni mbovu, daraja ilikuwa na changamoto kubwa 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 zaidi, na kutokana na daraja la mwanzo lilikuwa ni bovu, ni dogo, lakini sasa hivi nashukuru serikali kutuona na TARURA pia barabara, nashukuru sana kutengezea daraja ambayo liko bora zuri zaidi, nashukuru, asante kwa hilo.
Akifafanua zaidi mwendelezo wa ukarabati wa daraja hilo, meneja wa TARURA wilaya Mafia Maneno Makorongo ameeleza daraja hilo linatarajiwa kukamilika mwezi wa 5 mwaka huu 2025 na litanufaisha zaidi wananchi 10,000 kutoka kata ya Miburani na kata ya Kiegeani.
Tumekuja hapa kuliangalia daraja letu. Natoa shukrani kwa Rais kwa kukamilika kivuko chetu hiki na watu wanaopita kwa miguu kuwa wanavuka kwa usalama na amani, kwa kuunganisha kata ya Chemchemu, kata ya Pulula. Mwanzo ilikuwa daraja limebomoka, ilikuwa halipitiki. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwa kuwa linapitika kwa usalama.
Ambapo tulipofikia, lakini kubwa tunaishukuru serikali kwa kutujengea daraja hili, kwa sababu kipindi kile cha kimbunga Hidaya ilifikia wakati hii sehemu ikawa haipitiki kabisa, maana yake ilitenganisha kati ya watu wa ng'ambo hii na ng'ambo hii. Lakini kwa sasa maana yake kwamba barabara iko vizuri na panaweza kupitika wakati wote. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na tunawaombea dua pia viongozi hawa wa TARURA wakishirikiana na viongozi wetu wa serikali akiwemo Mheshimiwa diwani, bunge, viongozi hawa wa TARURA kwamba kwa kupushi swala hili likafikia hatua hii.
Kimbunga Hidaya, barabara pale ilikatika na kulikuwa na korongo la zaidi ya mita 3 kwenda chini, lakini sasa hivi ukienda lile korongo limefukiwa. Kuna karabati ndogo zilikuwa mahali pale zilibomolewa wakati ule. Sasa hivi tumejenga daraja la saizi ya kati kwa maana ya box culvert lenye midomo miwili kwa kuzingatia wingi wa maji. Vile vile tumejenga kingo za kuzuia mmomonyoko kwa maana retaining wall pande zote za Za eneo ambalo tumeinua lile tuta letu, lakini vile vile tumejenga karavati pamoja. Sasa kazi ambayo bado ni kuweka changarawe juu ya lile tuta letu ambalo tumeinua. Kimsingi ule mradi una manufaa kwa sababu unahudumia zaidi ya kata mbili, ambazo mnufaika kwanza ni kata ya Miburani, lakini kuna kata ya Kiegeani pamoja na wananchi wa maeneo ya Kilindoni, kwa sababu baadhi wana mashamba kule na wanapata huduma za mazao kutoka kule. Kwa hiyo tunakadiria kwamba lile daraja letu litakuwa linahudumia zaidi ya wananchi 10,395. Hii ni jitihada kubwa za serikali kuhakikisha kwamba zinawasaidia wananchi kuweza kupata au kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji ili kuendeleza kuinua hali zao za kiuchumi. Kama tunavyotambua kwamba barabara ni uchumi, bila barabara hakuna uchumi. Sasa kwa sababu mradi uko hatua za mwisho, kwanza tuwashukuru sana wananchi wa Miburani wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani, viongozi wa kata na vijiji. Kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa sana kati yao na sisi. Ukiangalia mazingira ya kule ni mazingira ya kijijini, lakini kwa kweli tumeweza kupata vibarua wa kusaidiana na mkandarasi. Kwa hiyo pamoja na daraja kujengwa, lakini vile vile sehemu ya fedha imebaki kwenye kata ya Miburani kwa sababu kuna baadhi ya vibarua waliofanya kazi na mkandarasi wetu, na hii ndio sera yetu kwamba mradi unapokwenda eneo moja, basi pamoja na mkandarasi kufanya zile kazi, lakini sehemu ya fedha iweze kubaki kwa wananchi hii wanaonufaika na mradi ule, kwa maana wajipatie kipato kwa kufanya kazi kutoka kwa mkandarasi. Mwisho nitoe rai kwa wananchi wa kata ya Miburani na Kiegeani kwamba fedha ambazo zimewekwa pale ni fedha za walipa kodi, ni fedha za wananchi. Sasa ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanaulinda ule mradi, wanautunza ili uweze kuleta tija kwa mujibu wa matarajio ambayo tulionayo. Sasa isije watu wanakwenda pale labda wanavunja kuta za daraja, wanavunja zile kingo kwa sababu tumejengea mawe, labda wanataka mawe. Matokeo yake wataharibu lile tuta na shida itaweza kujirudia. Na mwisho nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona watu wa Mafia na kuona kwamba tunastahili kupata hizo fedha za dharura kulingana na madhara ya kimbunga Hidaya ili kuweza kurejesha shughuli za usafiri au mawasiliano kati ya kata ya Kiegeani na kata ya Miburani pamoja na kata ya Kilindoni.
Kutoka kata ya Miburani Kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.